Asante sana Mr. Speaker. Kwanza ningetaka kuchangia hoja ya taarifa ambayo ililetwa na Senator Okenyuri. Mr. Speaker, afya njema ni tanjamara na kuishi ni faradhi. Na kwa hivyo Mr. Speaker, wakati ugonjwa wa saratani unaingia kwenye familia, tushaona familia ambazo zimefilisika kujaribu kutibu mpenda wao, wanabaki kuokota virombo kwa sababu ya kuishiwa na kufilisika. Mr. Speaker, katika mpango wa SHA ambao wagonjwa wa saratani walikuwa wanafaa kupata tiba ambayo ilikuwa hadi shilingi 800,000, 800,000, Mr. Speaker. Ni vizuri kama ingeanza kufanyishwa kazi haraka iwezekanavyo ili tuweze kuwakinga na kuwatibu wale wagonjwa wa saratani ambao wanahangaika, Mr. Speaker. Mr. Speaker, katika hospitali zetu pia ukiangalia katika kaunti nyingi, gatuzi nyingi, licha ya kupata fedha nyingi, hawajatilia maanani sana kutibu saratani. Na nikimalizia, Mr. Speaker, katika taarifa imeletwa na Senator wa Nandi ni kwamba wale waliohusika katika kupeleka wale vijana kule wanafaa kunyang'anywa leseni zao na wasiweze kurudishiwa, kwa sababu Warusi hawakuja kuwashika vijana wetu mateka hapa, walipelekwa na watu ambao wengine waliitisha pesa na wakapeleka pale. Asante sana Mr. Speaker.
Sen.Wambua, as you close.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I want to go on record on that matter raised by Senator Cherargei. Mr. Speaker, I want to say two things. One, this matter is so, so serious, Mr. Speaker, that actually we need a motion to discuss this issue. This issue is beyond Kenya, Mr. Speaker. I was in Uganda with some of my colleagues here when we went for the games in December last year. And at the airport, Mr. Speaker, hundreds of young people being ferried away to Arabian countries to seek employment, Mr. Speaker. When you go to the JKIA today, the bulk of the people traveling out of the country is young people going out for jobs. Mr. Speaker, the irony of this matter is, once these young people leave this country, our government has no touch with these people. They are recruited to go and do decent assignments. When they get there, everything changes. And there's nobody to follow up on what they are doing. Secondly, Mr. Speaker, when the governors met in Kilifi, for heaven's sake, this is a matter that should have occupied the minds and the time of governors to discuss on how to help their young people in their counties to get jobs, not to discuss how they are going to escape accountability, Mr. Speaker. But Speaker, these issues need to be discussed and discussed seriously, even through a motion. I thank Cherargei, Senator Nandi, for bringing up this issue, but I really fault him for casting aspersions on his colleagues. I thank you, Mr. Speaker.
Honorable Senators, I had indicated earlier on that I'll do two members each side. You will notice that I have given an extra person. The chair is on the